Mwanafunzi wa shule ya msingi Ghati Memorial ya jijini Arusha amefariki dunia na wengine watatu kujeruhiwa huku wenzao saba wakiwa hawajulikani walipo mara baada ya gari walilokuwa wakisafiria kuelekea shuleni kutumbukia kwenye korongo lililojaa maji eneo la Dampo, kata ya Murieti, mkoani Arusha. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 12 alfajiri na chanzo kimeelezwa kuwa ni dereva kushindwa kulimudu gari hilo kutokana na maji kujaa barabarani yaliyotokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Baadhi ya mashuhuda wamesimulia tukio hilo huku wengine wakisema uzembe wa dereva umepelekea gari hilo kutumbukia katika korongo.
Jina naitwa Omar Saidi Maalimu. Dereva kwanza akitakiwa kuangalia usalama ya waliowabeba pamoja na usalama wa yeye mwenyewe pamoja na vile chombo alichonacho, lakini yeye amechukulia uzoefu kwa ajili ya kuwa asubuhi alipita maji ni madogo, akaona mazali imepita time ile kwenda kuwafuata watoto na arudi bado naweza nikapita japo maji yamejaa. Ndicho kilichomkosti dereva alipofika pale, kutokana na ile ninayoelezea kama tairi ni puto, kufika pale likanyanyuliwa gari, ikawa hakuna ujanja.
Huwa mara nyingi huwa tunapitaga huko, lakini tunajua historia za huko. Kwa vile nilivyoona yale maji yamepanda kule juu, nilibaki kuchukua video. Alipita huyu dereva wa gari, nikamwambia kaka, hapo utapita kweli? Alifungua kioo, sikusikia alichoniambia. Basi mimi nikaendelea kuchukua nini video ya maji kwamba maji kama yamefika huku, je, hapo mtoni itakuwaje? Basi nikaachana na video yangu. Wakati narudi nikakutana na waenda kwa miguu, mmoja anapiga ukunga, watoto wamechukuliwa. Wakati huo mimi najua ile gari imeshafanyaje, imeshavuka. Sasa nilivyoona mama Malenga nikamwambia mtoto amekuponyoka, akaniambia hapana, ile gari ya shule. Kuchungulia hivi gari ya shule tayari imefanyaje, imeshaanguka. Basi kukaa kuna kaka mmoja ambaye ni mwenda kwa miguu, wale watoto kuna upande wa nahisi ni upande wa kushoto, kioo cha nyuma kilivunjika. Kwa hiyo kuna watoto ambao walikuja upande wa nyuma wakawa wameshika kiti cha siti ya gari na kung'ang'ana na lile daraja la mbao wakitaka kusaidika. Kwa yule kaka akawa anawasaidia mmoja baada ya mwingine, na kuna wengine ambao vioo vilivyopasuliwa na maji yalifanya kwa nani kuwatoa nje, hivyo tu.
Kwa jina maarufu naitwa Mama Samia. Tulikuja saa 12 hapa, tulikuwa tuko nyumbani. Tukaja tukasikia kelele. Tulipokuja kelele ndo tukakuta ni ajali imetokea ya gari ya Ghati Memorial. Tulipokuja tukakuta watoto watatu wameshaokolewa. Tukawakuta pale hivi ndio watu wakasema kwamba hawa watoto wameshaloa. Kwa hiyo tunaomba nanili majirani wakachukue nguo. Nikawa nimekimbia nyumbani kwenda kuchukua nguo. Kuja nikakuta majirani wengine wakasema tuwatoe hapa eneo la tukio. Wakatolewa eneo la tukio, tukarudi tena, kurudi tena hapa ndio watu wakawa wanatoa ushauri kwamba sasa hapa wafanyeje, na maaskari wakawa wameshafika. Walipofika hapa sasa watu ufumbuzi ni nini, watu wakaendelea hapo, wakaendelea kuongezeka pia, lakini wengine wakatoa ushauri wakasema, jamani, hebu watu waingie kwenye gari, labda kuna watoto wengine ambao labda wamebaki. Wakasema nanili waangalie, wakasema hamna bwana hapo hamna. Ndio baadaye kaka mmoja kuja kuingia, akaja kukutana na ule mtoto mmoja ambao kuangalia tayari akaa ameshafariki. Yaani ambacho kifanyike cha kwanza, tunaomba kama wananchi serikali ichukue jukumu hapa tupate daraja.